Ambaye naomba wazazi wangu, naombeni sana mnibariki. Leo nimekuja hapa kubarikiwa na wazazi wangu, si ndivyo? Naombeni baraka zenu niweze kuwawakilisha kata ya Mwaniko.
Wakasema bwana yule kwanza juzi tu hapa alikuwa mwana CCM. Alipotemwa kwenye kura za maoni akageuka akaenda upande wa pili kwenda kugombea nafasi ya udiwani. Lakini tunamfahamu vizuri alivyokuwa. Amekuwa mwenyekiti wetu wa kitongoji katika kitongoji chetu. Tunamfahamu kazi yake alipokuwa mwenyekiti wa kitongoji, alikuwa anafanya kazi na wazee wake wa baraza. Lakini masilahi yalipoanza kuingia, akaona kwamba zile pesa za kuamua watu wanapoletea kesi achukue peke yake, akawafukuza, akaanza kuamua kesi peke yake. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ndugu mwenyekiti, wakaenda mbali zaidi wakasema bwana huyu walipokuwa tunampelekea kesi zetu za mashamba, kesi zetu za wake zetu kugombana na ndani ya nyumba zetu, amekuwa akisema yeye, nendeni mimi nitaamua, huyo mtampa, hatuwezi kumpa uongozi, sisi tumemkataa. Kweli si kweli? CCM oye! Lakini kama haitoshi, anaye ndugu yake kabisa hapa, walitoka ng'ombe sijui mbuzi wakaenda kula bustani, akampiga faini shilingi milioni 3, akaenda kununua pikipiki. Huyo atatosha kiongozi? Mheshimiwa mwenyekiti, wakasema hatuwezi kupoteza nafasi hii. Nafasi hii ni nyeti, nafasi hii ni muhimu katika kata yetu ya Mwaniko. Hatuwezi kumpa mtu asiyekuwa na msimamo. Lazima tumpe mtu ambaye aliye makini, anatokana Chama cha Mapinduzi, amelelewa, anajulikana, hata akitukosea tunajua wapi tukamshtaki. Wananchi hawa, ndugu mwenyekiti, wana imani sana na mgombea wetu. CCM oye! CCM oye! Na sisi tunaahidi kwamba mheshimiwa mwenyekiti ulivyotuambia tutazingatia mpaka kesho itakapohesabiwa kura. Sisi hapa tutakuwa wamoja na CCM ndani ya kata Mwaniko wataendelea kuwa wamoja. CCM oye! Tunyanyue mkono, tushushe haraka, tushushe haraka. CCM oye! Mwenyekiti, hadi raha. Sema hadi raha. Sema hadi raha. Wewe.
Wananchi wa Mwaniko, kesho saa 12 kwenye vituo namba 6, msikosei, nendeni mnaimba namba 6. Asanteni.
CCM oye! Kwenye Biblia Yesu Kristo alianza kazi rasmi akiwa na miaka 30. Lakini pia ndugu Venance Mathias Mwanza ana miaka 30. Kama alivyofanya Yesu, na yeye anaenda kuwatumikia nyie wana Mwaniko. Piga makofi kwake. Ndiye katibu wa Masharobaro na masista du wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. CCM oye! Viva vijana, viva!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tusifanye makosa kesho kuweka tiki kwenye namba 6. Ndugu Venance awe diwani wetu, tumtume. Vijana viva, vijana viva!
CCM oye! Viva vijana viva! Wanawake ni jeshi kubwa. Kwa majina naitwa Jenesia Kashazo. Kura zote kwa ndio kwa ndugu Venance. CCM oye! Viva vijana viva! Nadhani hatutasahau namba 6, kura ya ndio kwa ndugu Venance. Naitwa Joyce Nyakia, katibu wa watoto wote mkoa wa Mwanza.
CCM safi. Venance safi. Venance vema.
Kesho saa 12 vema kwenye Venance. Asanteni sana.
Asante sana, wapigeni makofi mengi sana. Hata mgeni rasmi.
Kazi ya kupiga kura ili mimi Mheshimiwa Rais na kijana wenu Venance tutakapoanza kuliwasha gari la maendeleo katika kata hii iwe haina utata wa aina yoyote. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanasema hawajanielewa? Wangapi wanasema unapoteza muda, ondoka? Mwaniko hoye! Wangapi watatupa heshima kesho? Wanyoshe mikono. Asanteni sana, Mungu awabariki wana Mwaniko, asanteni sana.
Mimi naomba niwakumbushe wana Mwaniko, ndugu zangu bwana Mwaniko, mnaye Venance. Venance ni kijana mdogo, ni msomi, ni daktari, lakini ameomba kugombea nafasi ya udiwani ili awatumikie nyie. Ameacha huo usomi wake wote, angeweza kuajiriwa mahala na akapata mshahara mkubwa, lakini ameamua awatumikie nyie wana Mwaniko. CCM oye! Mwaniko safi! Ndugu zangu, niwaombe kesho tarehe 19 mvitunze vitambulisho vyenu. Mnavyo? Wangapi wana hivyo vitambulisho vya kura? Mvitunze, wala isitokee mtu akaja akawaomba kwamba navitaka. Kataeni. Kesho saa 12 nyanyukeni, mwende mkapige kura ili mchague Venance kijana wenu awe diwani wa kata hii ya Mwaniko. Naomba mfanye hivyo kwa sababu mmeonyesha madiwani wa Misungwi ya kwa waheshimiwa madiwani wote, naomba mje hapa. Misungwi tuna kata 27, tuna madiwani 35, wote ni wa CCM kama mnavyowaona hivi. Mkileta mtu wa upinzani atawasaidiaje hawa wote? Hawa ni wa CCM, ataweza kweli? Alafu naomba niwaulize swali, CCM mnaifahamu? Ukisema CCM maana yake nini? Chama cha Mapinduzi, si ndio? Na ndio inayoongoza serikali na ndio inayotengeneza hivi vitu vyote mnavyoviona. Sasa kile chama kingine hata hakijulikani kinaitwaje, maana yake nini? Kwa hiyo naomba msichague kitu ambacho hata nyewe mwenyewe hawakijui. Chagueni CCM, mtakuwa mmechagua maendeleo, na mkichagua Venance atakuja ashirikiane na hawa madiwani wenzie. CCM oye! Ndugu zangu, nawaomba sana, unapochagua CCM umechagua maendeleo, lakini pia umemuunga mkono mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyie ni washahidi. Juzi tu mmeona mbunge wetu wa wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Pastori Mnyeti ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Uongo kweli? Sasa hata mimi najua ule wino aliosaini haujakauka. Sasa shukrani yetu kweli, rais wetu asikie si tumemnyima kula diwani wa CCM wa Mwaniko, itakuwa sawa? Kwa hiyo niwaombe sana, tujitahidi kesho asubuhi tusikosee, tumchague Venance ili aje aungane na hii miamba kuleta maendeleo yetu ya wilaya ya Misungwi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nikualike hapa.
Venance kwa sababu anaogombea nao wote wale wengine waliobaki hakuna aliye na ilani. Vyama vyao vyote havina ilani, wanakwenda kutekeleza nini? Hata anaokuja hapa kuambia atafanya hiki atafanya hiki, hawezi kukifanya kwa sababu kwanza, wenzangu wamesema hawana uongozi kwenye kata, hawana uongozi kwenye mkoa, hawana uongozi kwenye wilaya, hawana uongozi, na taifa ni kusuasua. Kwa hiyo haya aliyowaahidi asipotekeleza, mtakwenda kumshtaki wapi? Lakini sisi tuna uongozi kuanzia kwenye kata, kwenye matawi. Lolote lile mtakaloliona haliendi vizuri kwa ahadi tulizozitoa, mna haki ya kwenda kwenye ofisi zetu za matawi, ofisi zetu za kata na kwenda kuuliza kwa nini hili na hili halijatekelezwa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwasihi kwamba kesho ninaomba mkampatie Venance kula. Venance akiingia pale halmashauri ya wilaya anakwenda kufanya kazi na madiwani wenzake wote ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kama Venance kwa sababu anaogombea nao wote wale wengine waliobaki.
Hakuna aliye na ilani. Vyama vyao vyote havina ilani, wanakwenda kutekeleza nini? Hata anaokuja hapa kuambia atafanya hiki, atafanya hiki, hawezi kukifanya kwa sababu kwanza wenzangu wamesema hawana uongozi kwenye kata, hawana uongozi kwenye mkoa, hawana uongozi kwenye wilaya, hawana uongozi, na taifa ni kusuasua. Kwa hiyo haya aliyowaahidi asipotekeleza, mtakwenda kumshtaki wapi? Lakini sisi tuna uongozi kuanzia kwenye kata, kwenye matawi. Lolote lile mtakaloliona haliendi vizuri, kwa ahadi tulizozitoa, mna haki ya kwenda kwenye ofisi zetu za matawi, ofisi zetu za kata, na kwenda kuuliza kwa nini hili na hili halijatekelezwa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwasihi kwamba kesho ninaomba mkampatie Venance kula. Venance akiingia pale halmashauri ya wilaya anakwenda kufanya kazi na madiwani wenzake wote ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwakumbusha, ninajua kwamba viongozi wenzangu wa wilaya, viongozi wenzangu wa mkoa na viongozi wenzangu wa kata wamefanya kazi kubwa kupita kwenu kuomba kula, na wamewaeleza mambo mengi, na utaratibu wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi, sisi ni watu wasikivu, sisi ni watu wanyenyekevu, sisi ni watu ambao tunajali watu. Hakuna kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ambaye unakuta ni mtu anayejisikia, ni mtu asiyejali watu, ni mtu asiyeheshimu watu. Sisi viongozi kama hao hatuna ndani ya chama. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niwakumbushe kwamba kesho ukipewa ile karatasi, katibu wa wilaya ameshawaelekeza, ukitokea juu namba 6, ukitokea chini namba 6. Ninajua mmeshaambiwa sana, lakini mimi kama mwenyekiti nimekuja sasa kuwasisitiza kwamba Mwaniko nimeiona, ahadi zilizosemwa nimeziona, na wao wameahidi mbele yangu, hayo yote yaliyosemwa yanakwenda kutekelezwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa kabla sijaendelea, naomba nimsimamishe mgombea wetu Venance.
CCM oye! CCM oye! Nawashukuru sana ndugu wazazi wangu kwa kuuotesha huu mti na kuumwagilia vizuri. Mti huo unang'ara sana, si ndivyo? Mti huo unafanyeje? Umeonekana parefu, umeonekana katika kata hii ya Mwaniko, umeonekana katika wilaya ya Misungwi, na vile vile ukaonekana katika mkoa wa Mwanza, na vile vile ukaonekana katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo sasa mimi naombeni ndugu wazazi, mkaendelee kuung'arisha tarehe 19 hapo kesho huo mti wenu, ili kusudi ukaendelee kung'ara kote huko katika taifa letu la wapi? La Tanzania. Ndugu wazazi wangu, naombeni sana, nipo mbele yenu. Nirudie tena kupiga magoti nikiwaomba. Nikiongea maneno mengi sana nitakuwa ni mtoto mtundu. Mimi ni mtoto ambaye naomba kwa wazazi wangu, naombeni sana mnibariki. Leo nimekuja hapa kubarikiwa na wazazi wangu, si ndivyo? Naombeni baraka zenu niweze kuwawakilisha kata ya Mwaniko. Mimi kule siendi kufanya kazi ngumu, naenda kuwakilisha mawazo yenu. Mimi ni mdogo, nitumeni, nitawatumikia, nitafanya kazi kweli. Na ahidi haya mbele ya mwenyekiti wa mkoa Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana wazazi wangu, asanteni kwa kunisikiliza.